Ni kwa picha ya juu mtu anasema ni mpira tu, lakini ndugu zangu ni pesa. Kupitia wizara yetu hii ndio tuna uwezo wa kuongeza soko la kila bidhaa inayozalishwa ndani ya nchi yetu. Kama unakubaliana mimi, waza hawa vijana tu, tusiongelee kwingine. Waza hawa vijana wamesafiri kwenda South Africa, hawajaenda kwa miguu, wameenda na ndege. Maana yake airline amepata pesa yake. Wameenda South Africa kule, sio huko, sio nchi, sio kwetu kule, ni ugenini. Maana yake hawana nyumba kule, wanahitaji pa kulala. Mwenye hoteli amepata pesa. Lakini hakuna mtu anayesafiri kwenda South Africa ameweka chakula. Maana yake ataenda kwenye mgahawa kula. Akienda kula pale, usiwaze wali, waza process ya wali. Usiwaze nyama, waza process ya kuifanya iitwe nini? Nyama. Na ukiwaza hivyo utaona kuna mfugaji pale. Na mfugaji usimuone peke yake, utaona kuna daktari wa mifugo. Usimuone yeye peke yake daktari, utaona kuna mtu anahangaika na mashudu. Utaona kuna process ndefu na nyama mpaka inakuja kuingia jikoni, manake kuna bucha. Kufika jikoni pale utaona kuna mtu ana mkaa au kuna mtu ana gesi au kuna mtu ana umeme. Ili nyama ikamilike, utaona kiwanda cha chumvi, utaona mkulima wa nyanya, utaona kuna mtu anahusika na nini, na vitunguu. Mpaka ije ingie pale mezani, utamwona mtu wa furniture, utaona mtu wa sahani, viwanda vya vyombo. Maana yake wizara yetu ndio inatakiwa kuwa catalyst, mchochezi mkubwa wa uchumi wa nchi yetu. Sasa AFCON ikija hapa, mtaona sio watu wa vituo vya mafuta wanatengeneza pesa, sio watu wa ng'ombe. Ukienda kwa Mlombo kule watu wanauza nyama tu. Maana ni mtiririko wa ajira unaobeba watu wengi uko ndani yetu. Tukiamua, tuna uwezo mkubwa sana wa kuchangia pato la taifa letu. Na hata kama hatutaonekana kama wakusanyaji wa fedha, tutaonekana kama mchochezi mkubwa wa ukuaji wa uchumi wa taifa letu.